Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Falillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardh rabbil alamin wa lahul kibriyau fi samawati wal ardh wa huwa al-azizul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Wabadi, tunabudi kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala jalla jalal. Swala na salamu zimfikie mpendwa wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaingia katika jambo ambalo mahususi katika maisha, watu wanayashughulikia maisha mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anawapa maisha yenye adhabu ndani yake, kwa sababu ya kupuuza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akatoa onyo, lakini bado watu wamekamatana na maisha, wameacha yale maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaeleza kwa vizuri kabisa. Ni maisha ambayo Allah amejaalia, ni maisha ambayo watu wameghafilika nayo, na ndiyo maisha bora anayoyatangaza Allah. Lakini leo Umoja wa Mataifa ukitangaza maisha, fugeni kuku mtapata maisha. Kwa hiyo watu wameingia kufuga kuku ambao hata sauti hawana vizuri, ili kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa mazuri. Kuku wao utawachukua, utakwenda nao mjini, husikii hata kuwika. Lakini bado watu ndo wanatengenezewa maisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatutengenezea maisha kupitia katika suala zima ambalo linapendeza zaidi, nayo ni maisha katika hali ya uchamungu kabisa. Na uchamungu ukaelezwa kwa sifa mbalimbali, lakini bado watu wanaendea maisha hatari ya kudanganywa, ya kuweza kupanda mimea na kuweka mbolea. Na zamani mbolea ilikuwepo kwa sababu mbolea imo katika imani. Watu watakapokuwa na imani, basi hawana haja ya mbolea. Ile imani peke yake ni mbolea ya kila kitu. Lakini leo maduka ya madawa ya kilimo yamejaa, na vinavoliwa na vinavoota havitambulikani. Tulikuwa tuna nyanya zetu ndogo ndogo tamu, zina na chumvi chumvi baadhi yake kidogo. Nyanya hizo zimepotea. Leo unaikuta nyanya ina ukubwa kama kichwa cha kuku, lakini bado huijui sifa ya nyanya. Na haya yote tunayashuhudia kwa sababu ya kupuuza maisha ambayo ndiyo maisha teule. Leo tumekuwa hata watu wa visiwani ama watu ambao tuko katika miji ambayo miji ina kando kando ya bahari, imekuwa samaki sasa pia hawapatikani. Kuna samaki wanaitwa pedu, ukiwaangalia wana macho kama mtoto wa sanamu. Hii ndo hatari tulokuwa nayo sasa, na watu wanasifu wa bwana samaki watamu hawa, e bwana samaki wana raha hawa, e bwana tena. Sasa imekuwa sasa tuna kazi ya kufuga samaki, imekuwa balaa sasa. Samaki wanafugwa na wengine wanafuga wajane kwa mahawara, manake ni mahawara zao. Sasa kila kitu kinataka kufugwa, pesa pia inafugwa. Leo imekuwa mpaka kuna upandaji wa mwani. Tulikuwa hatuna dhiki ya kupanda mwani na tungeukuta na tungeuvuna uko salama tu.
Sasa tuna matukio mengi mpaka kuna kilimo, yani kuna kilimo cha nyuki. Unasikia kuna kilimo cha nyuki, nyuki wanafanywa kilimo. Maana utataka kucheka wakati mwingine. Yaani vile viroja nyuki wana kilimo. Mtu anakwambia upandaji wa nyuki, unashangaa upandaji wa nyuki? Upandaji wa nyuki ndio umekaaje? Na wenyewe tunajiona wastaarabu, alafu tunajiona wasomi. Halafu tunasingizia zama za aina mbalimbali, science sijui na teknolojia, sijui science, sijui zama za digitali, sijui mambo gani. Tunajipachika vyeo wakati Mwenyezi Mungu katupa vyeo hatukuvitaka. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ukweli. Maana mtu akiambiwa ukweli anasema ninapashwa. Kama kupashwa ndo tunapashwa, ana haki ya Mwenyezi Mungu kutupasha sisi. Kama kushambuliwa ndo tunashambuliwa, tuna haki ya kushambuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kutolewa ukali ama kuletewa adhabu ya aina yote, tuna haki si ya kufanywa hivyo na Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu yeye ndo mwenyewe aliyetuumba. Sasa imekuwa mpaka wasemaji watakaonukuu pia wanaonekana wabaya, wawekewe vikao, wazungumzwe, hali ya kuwa watu wa kukataza wapo wengine kwa kutokana na nguvu zao na kauli zao wanaweza kukataza. Sisi wengine tunapushi tu, tumekubalika kidini kwamba sote, lakini unaonekana wazi kwamba kuna nguvu fulani sisi wengine tumenyimwa hata ya kusema tukaweza kusikilikana na nguvu ambayo ya kuweza kuzuia kwa uwezo. Lakini tunasema vile vile basi watokezea watu usiseme. Ala, hii ndo nusura yetu. Kama hatukufanya hivyo maisha yataendelea. Waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, wale wote ambao watapuuza maslahi mazima ya maisha yao tuliowakasimia, maisha yao ambayo tumewagaia, maisha yao ambayo tumewaekea, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tutawapa maisha ya tabu. Tizameni sasa, nani ataweza kuboresha maisha haya? Maisha haya nani ataweza kuboresha? Vijana wanakwenda Ulaya kuchukua madawa ya kulevya, wanafika kuyatia matumboni, matumbo anafanya makontena. Kijana anapewa kahawa anakataa kunywa kahawa, kunywa kahawa, ana mzigo. Kunywa kahawa, situmii. Anaambiwa utakunywa, tuna wasiwasi na wewe. Akinywa kahawa kijana, mzigo unamdatia tumboni. Balaa iliyoje! Na walaji huku sasa hivi wameshachanganyikiwa, walaji wa hayo madawa ya kulevya. Toka kuna madawa ya kunusa wanakula mengine sijui, sasa kuna madawa ya kujidunga kwa masindano. Sasa vijana wanajidunga na masindano. Tumeshuhudia vijana wangapi wamejidunga masindano mpaka mishipa inapotea. Hii kijana hana mishipa, imepotea kabisa, ile mishipa ya damu angalau inotembea damu hana kabisa, mpaka mtu anaona sasa nitafute mshipa uliko kunako mshipa. Kwa hiyo anatafuta mshipa kunako mshipa, anajipiga sindano, anajidunga sindano, anautafuta mshipa kwenye mshipa, anajidunga sindano. Kijana anakutikana kaanguka kwenye banda la maskani, anatetemeka hivi hata watu wanakuja kumtizama, amegandwa na bomba ya sindano, na sindano yenyewe halafu ina madawa ya kulevya, halafu kwenye mshipa ambayo sehemu ya mshipa. Nyanga nyanga kijana. Haya ndo fa inna lahu ma'ishatan dhank, mtu huyo tutampa maisha ya tabu. Wanahshuruhu yauma alqiyamati ama. Mwenyezi Mungu anasema bado kuna kazi nyingine sasa, yoyote yule kwa yoyote tutakuja mfufua hali ya kuwa hana macho ya kuona haki ya Mwenyezi Mungu wala anakokwenda siku hiyo. Ataleta sababu, qala rabbi lima ashartani ama waqad kuntu basira, mlezi wangu mbona umenifufua kipofu Hali ya kuwa duniani nilikuwa naona. Qala kadhalika atatika ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, hivi ndivyo zilikujieni aya zetu na mkaletewa waonyaji, mkawaita majina mbalimbali ili wasiweze kutoa maonyo. Mnawachokoza, mnawatia vishindo, mnawafanyia mambo ya aina mbalimbali, mkatafuta wasanii wa waimbe, mkatafuta kila hali nguvu maalumu ya kuwazuia. Zilikujieni aya zetu mkazipuuza. Kwa hiyo yoyote yule, huu ndio ujumbe, tuelewe kwamba atakayeingia hapa yoyote kala hasara, na ndio maana tunatoana kwenye hii hasara, kwa sababu hayuko ambaye yuko tayari kuiweza adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Hayuko tayari mtu, hata kama amejiandaa kinamna gani, bado adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni yenye kuwafadhaisha watu na mateso na mabalaa makubwa, mtu ataona hajapatapo kuadhibiwa. Fa yauma idhin la yuadhibu adhabahu ahadu, siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamwadhibu mja hajapatapo kuadhibiwa. Wala yuthiqu wathaqahu ahadu, na vile vile atafungwa hajapatapo kizuizi katika kizuizi kilichokuwa kikali kuliko hicho. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atoa bishara sasa. Kwa nini yametokezea haya? Kwa sababu wamekosa maisha, maisha ambayo Allah kayapanga. Ni yepi hayo? Sikiliza waliofanikiwa kwa mujibu wa kumaliza aya hii, anasemaje? Ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ambaye umetulia wewe, umekubali utajo wa Allah, ukakubali kukumbushwa. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rejea kwa mlezi wako Allah tabaraka wa taala, akiwa amekuridhia na wewe umeridhika. Subhanallah. Fadkhuli fi ibadi. Maana kawaida mtu akimpenda mtu basi inakuwa kama tumeiga kwa Mwenyezi Mungu. Hata wengine wakimpenda mtu, toto lake la haramu kwa achanganyisha na watoto wake wa halali. Na Mungu ndo maana hapa anasema, naye kaanza kuonyesha action. Kama umemfanyia vizuri atakuingiza kwa wale anaowapenda. Fadkhuli fi ibadi. Sasa na jitu kama limefanywa vizuri uko na hawara likazaa, usimtupe huyo, usimtupe, amuingiza kwenye familia yake naye. No, anaona kama sawa. Alivyofanya Mungu ndio itakuwa sawa, lakini huyu mja alivyofanya itakuwa si sawa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fadkhuli fi ibadi, ukiambiwa ingia kwenye waja wangu wewe, he si masahara bo, ingia kwenye waja wangu. Kwa hiyo leo jitu linapompenda mtu kwenye masala hata ya madhambi, makosa, mabalaa, mwingine hasa anaita kwa hawara, anaita nyumba ndogo, anamuingiza kwenye familia za mkewe, na yeye anasema nina nyumba ndogo, hizi hapa kubwa kubwa, hii hapa ndogo ndogo. Maana kubwa alotaka Allah kaoa, ndogo ndogo ya kujipenyeza, lakini nayo anaita nyumba. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia kwa waja wangu alafu ingie katika pepo yangu. Na wengine vile vile nao hufanya hivyo hivyo, baada ya kuwakeshamuingiza kwenye familia, mkifa huyu msije mkamdhulumu, haya basi mwandikieni na nyumba huyu, anaandikiwa nyumba. Warithi wanaotakiwa kurithi hawarithi, anawarithisha watu wengine eti usia huu. Jamani, marehemu kausia. Hatutaki marehemu kausia sisi, jambo ambalo litavuka mirathi. Watu watakuwa hawaboreki na mirathi yao. Mirathi ni sehemu ya ibada na mirathi ni sehemu ya maisha ya watu, na ni mirathi vile vile ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hutakiwi hata kuuza vitu vyako vyote ili usirithiwe. Maana vijana baadhi yao wana tabia, nikiona naumwa umwa nauza vyote, harithi mtu hapa. Mbona wewe umerithi? Mbona wewe umerithi? Kijana, acha ukorofi huo. Uwarithishe watu, lakini lazima mwenye kurithisha watu akiandae anachorithisha wenziwe na awaandae wale warithi wake. Hivi ndo mtu kujiandaa bwana.
Unawaandaa warithi na lile jambo ambalo vile vile utalolirithisha uhakikishe kwamba litakupa salama, sio unamrithisha mtu mlango wa baa, unamrithisha mtu guest house. Guest house sijui mambo ya mama tatizo. Unamrithisha mtu mambo gani haya? Wakati mwingine mtu anamrithisha mtu, hata mwingine anakubali hasa kumrithisha koba lake la uchawi. Unatafuta nani hapa anaweza? Mtoto mwenye roho ngumu yupi hapa? Kuna roho ngumu jamani, mbona wakati wa kufa inakutoka tu? Kuna roho ngumu kiasi hicho? Kakusudia maana yake mtoto katili asokuwa na huruma. Kwa hiyo huyu lazima apewe sehemu ya mkoba. Mtu ananadia utafia na nadi swala. Jamani ndio naondoka mimi. Mkoba huu msije mkauacha. Mkoba huo mimi utakuwa unaniumiza nikienda huko sija ukabidhi.